Watu wanaandaliwa. Sijui ndugu yangu Steve Njema SGR, sijui unasemaje, kwa sababu moto wa radi, kabla sijampa kijiti hiki Musa Jacob Mwakisu, namuona anatikisa kichwa muda mrefu.
Yeah.
Nianze na wewe Njema.
Mimi nakubaliana na wewe kwamba unajua sasa hivi mambo mengi sana yamebadilika tofauti na zamani. Kwenye namna ambavyo unapaswa kuwashawishi watu waje kiwanjani, kuna njia ambazo ni za kisayansi na ambazo zipo kitaalamu kabisa.
Ndio. Ndio.
Yaani lazima umfanye shabiki afurahie kuja kiwanjani kuiangalia timu yako, hata kama ni klabu, hata kama ni timu ya taifa, aje leo, aje na kesho na ashawishike kwamba ile timu ni ya kwake, ana jukumu hilo la kuja kiwanjani muda wote. Na kwenye kulifanya hilo pia unahitajika ubunifu mkubwa sana. Inahitajika maarifa makubwa sana kama ambavyo tumekuwa tunaona kwenye hivi vilabu maafisa habari wamekuwa wanafanya kazi kubwa sana, lakini kwenye kitengo cha habari na mawasiliano cha TFF unaona kuna namna fulani ubunifu unakosekana. Unakosekana kwa sababu kwenye mechi ambazo ni kama vile hatuna uhitaji mkubwa sana. Yaani let's say kwa mfano hizi mechi ambazo tumecheza dhidi ya Guinea, dhidi ya Kongo hii tunaenda kucheza ugenini, lakini hata ambayo tutacheza nyumbani dhidi ya Kongo, ni mechi fulani ambazo kuna namna fulani ni kama vile uhitaji upo wa alama, lakini sio mechi ambazo unaweza kusema maji tayari yameshatufika shingoni. Yaani zile mechi ambazo kwa mfano kama ile mechi ambayo tulicheza dhidi ya Uganda hapa nyumbani, tulikuwa tunatakiwa tufuzu kwenda kwenye hatua kwenda kwenye AFCON ya mwaka 2019. Ni mechi fulani ambazo huwa zinakuwa zina uhitaji mkubwa sana, ndizo ambazo zimekuwa zinawekewa uzito sana. Lakini kwenye mechi ambazo ni za kawaida hauoni hata hao watu wakiwa wanaalikwa ili kuweza kuongeza nguvu kwenye hamasa. Lakini kwenye hizo mechi wanaongezwa na wamekuwa wanafanya hizo hamasa. Kwa hiyo mimi nakubaliana na wewe kwamba tunahitaji kuongeza watu ambao wana ubunifu, lakini pia ni wa generation hii, kwa sababu unajua tupo kwenye kipindi ambacho watu wengi sana wanahitaji kushawishiwa na watu ambao wanaweza kuwashawishi. Yaani leo hii ni ngumu sana kumshawishi yani mtu ambaye ana umri mkubwa sana, ama kwa namna moja ama nyingine yeye ni mtu ambaye ni wa generation nyingine, akaja kushawishi watu wa generation hii. Unajua eh? Na hata ukiangalia sasa hivi let's say moja kati ya watu ambao wamekuwa na ushawishi mkubwa sana ni hawa Ali Kamwe, Hashimu Ibwe pamoja na Ahmed Ali. Urahisi wa wao kuweza kuwashawishi mashabiki unakuja kutokana na kwamba wanajua ni namna gani ya kuweza kuwatreat hawa watu, ni namna gani ya kuweza kuwavutia, ni kipi ambacho wanakipenda na ni kipi ambacho wao akina Hashimu Ibwe wao wanatakiwa kuweka kwenye hamasa zao ili kuweza kuwavutia hao vijana. So ni kitu ambacho nadhani tunapaswa kukitizama kwa jicho zuri zaidi, lakini ni kitu ambacho pia Maulid mimi naweza kusema hakitoshi sana kuweza kuwashawishi watu wakaja kiwanjani. Tunapaswa pia kuendelea kuwekeza ni namna gani ambavyo tunaitengeneza timu yetu inapata matokeo mazuri mazuri kiwanjani.